Hii sehemu ilikuwa inatumia kuwanyonga Waafrika waliokuwa wanapinga tawala ya Kijerumani. Kulikuwa na nguzo tatu, moja pale kulia na nyingine hapa kushoto na ya juu kabisa ambayo inafungiwa kitanzi kama goli ya mpira vile, au mtu anapojinyonga kwa kitanzi. Ila hapa ilitengenezewa kabisa frame. Chini inawekwa kiti, mtu akishapanda kinapigwa, wanakunyonga mpaka unahakikisha unakufa.
Baba, katika jina la Yesu, ndugu zetu walimwaga damu hapa, ndugu zetu walinyongwa hapa. Afrika ikapokea laana kwa sababu ya damu ya ndugu zetu. Tanzania ikapokea laana kwa ajili ya damu ya ndugu zetu. Baba, samehe katika jina la Yesu. Baba, samehe katika jina la Yesu, maana hapa kuna madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninavunja roho ya utumwa, utumwa katika fikra. Hata leo kunaweza kuwa na utumwa, hata leo watu wananyongwa, watoto wetu wanauawa, mabinti zetu wanapelekwa utumwani kwenda kutumikishwa kazi za ndani, wanaosha vidonda vya wazee, wanaosha watu huko Uingereza. Hiyo ni kazi mbaya Bwana. Wanaichukia Tanzania, Watanzania wanaichukia Tanzania, wanatamani kwenda Ulaya. Pengine Baba, hapa kuna maneno yalitamkwa, ninayafuta hayo maneno katika jina la Yesu, yaliyotamkwa juu ya Watanzania, juu ya Afrika. Hata Watanzania wanaichukia nchi yao, wanashindwa kufanya kazi katika nchi yao, wanashindwa kupata uhuru, wanatamani kulowea kwenda kuwa watumwa Amerika, wanatamani kulowea kwenda Uingereza kuwa watumwa. Kwa jina la Yesu ninavunja hiyo roho ya Watanzania kuichukia Tanzania yao, ya Watanzania kutokuipenda nchi yao na kutamani kuwa watumwa wa wazungu na kutamani kuwa watumwa wa Uingereza, katika jina la Yesu Kristo. Baba, samehe nchi yetu, samehe. Na hii madhabahu imevunjwa, wala haina mamlaka tena, inabaki kuwa ni ukumbusho, lakini ni ukumbusho pamoja na Mungu, ni ukumbusho na malaika wa Mungu akiwepo hapa, katika jina la Yesu Kristo. Naiweka nchi huru, naiweka taifa letu huru, huru kifikra, huru kiufahamu, nchi yetu iwe huru, mabinti wetu wawe huru, vijana wawe huru, roho za usagaji kwa mabinti, roho za usagaji kwa wamama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Madhabahu ya kunyonga, madhabahu ya kafara katika jina
Roho za ushoga kwa vijana, roho za ulawiti, ondoka katika taifa, ondoka katika taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo.
tunafanya kila roho za mapepo ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa kwa jina la
Tunaachilia mamlaka na nguvu za Mungu, na hiyo damu ya Yesu iletayo ukombozi ikalete ukombozi juu ya nchi hii, na damu ya Yesu ikatawale, ikazinunua damu zote. Damu ya Yesu ikanunua damu zote zilizomwagika, damu zote zilizomwagika, ikawe ukombozi kwa taifa hili katika jina la Yesu aliye hai.
Bwana, tunainua madhabahu yako takatifu sasa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunainua madhabahu yako takatifu Mwokozi, tunainua madhabahu na kuijenga mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
isimame madhabahu yetu.
Tunainua madhabahu na kuijenga katika mji huu. Bwana, liwe lango la wokovu, liwe lango la uzima, liwe lango la wokovu, si lango Bwana la mauti tena.